Maji ndapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Korea Kaskazini, tunafahamishwa kwamba gari la Limousine lililotengenezwa nchini Urusi, seti ya vikombe vya kihistoria vya chai na sanamu ni miongoni mwa zawadi walizopeana Rais wa Urusi Vladimir Putin na Kim Jong Un wa Korea Kaskazini. Bwana Putin alikaribishwa nchini Korea Kaskazini kwa sherehe ya kifahari kuashiria ziara yake ya kwanza nchini humo katika kipindi cha karibu robo karne. Alipokelewa na tabasamu na kukumbatiwa na mwenyeji wake Bwana Kim, huku farasi dume, puto na mabango makubwa ya viongozi hao wawili yakipamba majengo yaliyo karibu na Pyongyang, pamoja na karamu ya chai na tamasha kubwa kufuatia. Bwana Putin, ambaye alitumia takriban saa 2 kuzungumza moja kwa moja na Bwana Kim, alimpa kiongozi huyo wa Korea Kaskazini gari la kifahari aina ya Aurus. Vyombo vya habari vya serikali ya Urusi viliripoti vikimnukuu msaidizi wa Kremlin Yuri Ushakov. Viongozi hao wawili wa serikali walipigwa picha kwenye gari la Aurus huku Bwana Putin akiwa nyuma ya usukani, lakini haikufahamika iwapo lilikuwa ni gari lililotolewa kama zawadi mpya. Wakati hayo yakichomoza, Rais wa Urusi Vladimir Putin tayari amewasili nchini Vietnam, kituo chake cha pili cha ziara yake rasmi katika mataifa kadhaa ya Asia Mashariki. Anatarajiwa kufanya mkutano na mwenyeji wake Rais Tom Lam na viongozi wengine wa chama cha Kikomunisti Vietnam. Marekani imekosoa ziara ya Bwana Putin Korea Kaskazini na katika mataifa mengine ya Asia kama jukwaa la kiongozi huyo wa Urusi kupata uungwaji mkono wa kuongeza makali katika vita dhidi ya Ukraine. Vietnam bado inathamini uhusiano wa kihistoria ilionao na Urusi, hata inajitahidi kuboresha uhusiano wake na Ulaya na Marekani. Hapo siku ya Jumatano, Rais Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un walitia saini makubaliano ya kulindana iwapo nchi zao zitakabiliwa na vitisho kutoka nje. Uhusiano wa Vietnam na Urusi ni wa karibu na ulianza miongo mingi iliyopita kwa misaada muhimu ya kijeshi, kiuchumi na kidiplomasia iliyotolewa na muungano wa Usovieti kwa jimbo jipya la kikomunisti huko Vietnam Kaskazini katika miaka 1950. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.